Ni kina dada wengi wanaosomea kazi ya ususi na kinyozi, lakini baada ya kufuzu, asilimia kubwa ya wanawake hujitosa katika kazi ya ususi. Kinyume na matarajio ya wengi, Sarah Mucheru aliamua kufungua na kuendesha kinyozi chake katika mtaa wa Mawanga, viungani mwa mji wa Nakuru, uamuzi ambao anasema kamwe haumletei majuto.
Kwa majina yangu naitwa Sarah Mucheru, mkaaji wa Mawanga Center. Nafanya kazi ya kinyozi na the same times na deal na kufanya kwa M-Pesa na nauza beauty things.
Lakini nini kilimfanya kupendelea kazi ya kinyozi ikizingatiwa kwamba ni biashara inayotawaliwa na wanaume?
Ya kushuka ina kazi mingi, unaweza take like 4 hours, 5 hours kwa mteja mmoja, lakini kazi ya kunyoa unaweza deal hata na for that hour unaweza deal na customer wengi sana, kwa sababu customer moja unaweza tumia kama 20 minutes to 25 ama 30 minutes according to kenye unamfanyia.
Mojapo ya vigezo muhimu vya biashara ni eneo analofanyia kazi na pia ni zipi. Sarah ananieleza kwa nini aliamua kuifungua kazi hii katika eneo la makazi.
Nimekuwa hapa ndio ninaishi around na hapa ndio nimekuwa nikifanyia biashara, so najuana hata na watu wengi na wateja pia, nina wateja wengi wa kutoka huku surrounding, and it's a good place ya kufanya business kwa sababu ni kuna business nyingi around, so nikaonelea tu nifanyie tu hapa.
Nilitaka kujua aina ya uwekezaji unaohitajika kwa kazi hii ya kinyozi.
Sasa ukiwa na pesa yako aside, unaweza enda tu ununue vifaa zako, ununue mashini, ununue vitu kama towels zinahitajika na vitu kama kuna zingine huwa tunatumia hapa zinaitwa gauge, zenye huwa kwa sababu customer tunawanyoa in different sizes. Sasa hii inaitwa gauge. Sasa hizi gauge tunazitumia pia, tunazifix kwa mashini. Huyu nikitaka kunyoa customer na huyu labda sitamnyoa nywele ikiwa yote. Kuna ile size yenye nambakisha, kuna size tunakuaga na size zote kuanzia number 1 hadi number 4. Haya, kuna hizi spirit ndio huwa tuna sterilize nazo mashini. Lazima utumie spirit ukishanyoa kuoshea mashini. Na kuna pia tunakuaga na Dettol. Sasa hizi Dettol ni zile wakati tumeshamalizia customer, umemuosha, lazima tunamalizia kupaka customer hizi Dettol.
Ni wengi walioshangazwa na hatua ya Sarah ya kufungua kinyozi kiasi cha kwamba walikuwa na shauku iwapo angeweza kuifanya kazi hii. Lakini dada huyu anakiri kwamba shauku hii ilichangia pakubwa kumletea wateja ambao sasa anafanya juu chini kuhakikisha kwamba wanaridhika na huduma zake.
Most of men kwa sababu wamezoea kunyolewa na wanaume wenzao. Sasa wakikuja, mtu angekuja anakuambia, na mimi nataka juu sijai nyolewa na a lady another time, nataka sasa kujaribu kunyolewa na msichana. Sasa nikakuwa watu wanakuja, nikapata tu wa customer hivi, nikaanza kunyoa, wakakuja, yani ukaenda tu wakizoeaga, nikakuwa sasa na macustomer, nikakuwa na permanent customer wangu mwenye hata akikuja hapa saa hizi, my partner mwenye tunafanya na yeye ni he's a guy. Sasa wakati watu wanakuja, kuna mtu anakujaga juu ni alinizoea, haezi nyolewa hata na huyo. Hata akikuja hapa anikose, atanitafuta ama aende arudi wakati yenye nimerudi.
Service zake zimeniridhisha sana. Amekuwa akifanya vizuri na hata kazi ambayo anakufanyia we mwenyewe unaridhika. Na hata ukienda mbele ya watu unasikia watu walikuuliza, na mali unanyolewanga huwa unanyolewa vizuri.
Sarah nimekuwa customer wake for 2 years. Nakuanga customer wake kunyoa nywele. Nafurahia kwa sababu ako na kazi mzuri.
Ukikuja hapa unakuta ya kwamba always redio wanayotumia iko katika runinga ya MBCI. Na jambo hilo huwa linanifurahisha sana kama mteja, maana ukija hapa utasikia nyimbo ambazo zinabariki moyo wa mtu, unakuja unasikia mahubiri.
Ni kazi ambayo ameifanya kuanzia mwaka wa 2015 na Sarah anajivunia mafanikio ambayo imemzalia, lakini hakosi changamoto zake.
Labda kuna mtu anaweza kuja aseme mimi sitaki kunyolewa na msichana juu sijai nyolewa na msichana, ama mwingine anasema nishaenda mahali nyingine nikanyolewa na msichana mwenzangu, msichana akanyolewa kunyolewa vizuri. Saa zingine sasa wanakuja, ama unapata customer mwenye ukisha kuja wanakupenda, yani anakuappreciate, akikuja hizi tena nyolewa na my colleague juu kwa sababu ni mwanaume, anakuwa ni mimi lazima mimi mwenyewe nimnyoe.
Katika miaka ijayo, Sera anatumai kwamba ataweza kufungua matawi mengine pamoja na kuwekeza katika biashara zingine, na hakosi mawili matatu ya kuwashauri kina mama wanaofanya kazi zinazodhaniwa kuwa za wanaume.
Bora ikuwe ni kazi mzuri, ni kazi na kupea pesa. Usione hiyo kazi kama itakuwa ngumu kwako. Kila kitu unakuwa na imani, na ukiwa na hiyo confidence utaweza. Hakuna kitu ngumu hii dunia.
Si kwamba amelazimishwa kufanya kazi hii na hali za maisha, ila Sera anaipenda na kuidhamini kwa dhati kazi ya kinyozi, na nakushauri wewe unaofanya kazi kama hii kuhakikisha kwamba unawatunza wateja wako vyema na unafanya kazi yako kwa moyo wako wote. Nikiripotia makala ya kazi yangu, Jamvi la MBCI, naitwa Cynthia Gishiri.